Hawa,
Abe.
mambo vipi?
Poa, mzima?
Mzima shwari.
Fresh tu.
Samahani, tunaweza kuongea kidogo mimi naye Hawa?
Sawa, hamna shida.
Kwanza nitangulize na kukushukuru kwa kuweza kunisikiliza na kuweza kunipa nafasi ya kuongea kile ambacho nachoweza kujisikia mimi kuongea na wewe Hawa. Hawa, kiukweli nisingependa kukuzungusha wala kuzunguka zunguka.
Ndio.
Nikueleze tu ukweli Hawa kwamba mimi nakupenda na nahitaji uwe wangu Hawa.
Kwa upande wangu mimi naona kama itakuwa ni vigumu kiukweli.
Hawa, ni kipi ambacho kinachoweza kutia ugumu Hawa?
Ugumu upo.
Ni upi ugumu gani huo Hawa?
Fikra zangu ndo zinavyonituma hivyo. Naona ni vigumu sana.
Hawa, hebu elewa kwamba tambua hisia za mtu, kwamba we ni mtoto mdogo, kwamba usielewe kwamba ni jinsi gani jinsi ya kupenda.
Nalitambua hilo.
Naomba unipe nafasi hiyo Hawa, please, nakuomba.
Naomba labda unipe muda niweze kutafakari nikufikirie.
Mimi nashukuru na nikupe nafasi hiyo ya kuweza kunifikiria mimi, lakini natumaini pindi utakapokuja kunipa jibu, basi utanipa jibu zuri.
Sawa, usijali.
Basi poa, nashukuru Hawa.
Haya, poa.
Hawa.
Abe. Fresh.
Kwema.
Kwema kabisa.
Ah, Hawa, mimi nimetokea kukupenda kusema kweli. Yaani katika mtaa wote wewe ndo ambaye unausumbua moyo wangu.
Kiukweli Asmani ananipa wakati mgumu sana.
Wakati mgumu kwa nini tena?
Yaani mpaka anashindwa kuelewa nikupe majibu gani au nifanye maamuzi gani.
Wakati mgumu kwa sababu gani Hawa? Eh? Usinifanye hivyo.
Kwangu itakuwa sio sahihi.
Kweli.
Lazima ukae kwanza chini utafakari. Kwa naomba unipe tu muda.
Kwa vile ndo umeamua hivyo, sawa, haina shida.
Sawa.
Ah, sawa.
Haya basi ngojea niwahi kupika.
Ah, naona kutoka dukani.
Haya.
Ah, sawa.
Oya Asmani. Asmani wewe.
Oya.
Oya vipi babu? Ah, unalala mpaka sasa hivi?
Vipi ndugu yangu?
Ah, fresh mwanangu umelizika.
Kama kawa.
Kama umelizika babu.
Niambie. Ah, rizika vipi ndugu yangu? Pita ndani basi karibu.
Ah, ndani ndani. Joto ndani. Ndani joto.
Mbona zingua ngoja.
Umeona?
Niambie.
Ah, fresh mwanangu.
Kama kawa.
Kama kawa niambie.
Mambo anasemaje?
Good good.
Ah, naona mwanangu kitambo mwanangu nani unazingua kweli haonekani kabisa sasa hivi.
Ah. Sasa mimi nazingua nini sasa?
Sikuoni mwanangu uko busy sana.
Mwanangu mimi nataka nikupe issue.
Ah.
Unampata yule demu hawa?
Hawa.
Hawa mimi mwanangu tayari kila kitu nishamaliza. Hawa nini fresh na nataka kuoa sasa hivi.
Hawa mtaa huu, hawa mtaa mwingine unazungumzia.
Hawa huyo hawa huyo. Mimi nataka acha masiala, shemeji yangu vipi?
Sasa shemeji yako. Mimi ndo nakupanga wewe shemeji yako. Kwa sababu gani nakwambia hivyo ujue? Mimi nishamaliza kila kitu.
Eh. Wewe unazingua mwanangu.
Sasa kama nakuzingua sasa ona hivyo hivyo mimi lakini nishamaliza.
Wewe mwanangu unazingua. Mimi tayari nishamaliza kila kitu. Yaani hapo mimi nataka nichukue jiko lile pale nini fresh.
Za saizi jamani. Safi.
Nisikilize. Mimi sijajia hayo. Mimi nimekuja kuambieni ukweli. Asmani, unanipenda kweli?
Tena sana tena.
Sele, unanipenda kweli?
Mimi nakupenda.
Ah, sawa. Basi ni hivi, mimi wote nawapenda. Na ndio maana nimekuja hapa ili niwaambieni ukweli. Na ukweli kuhusu mimi,
Sasa hawa utawapendaje watu wawili?
naomba unisikilize. Nimekuja hapa kuja kuambieni ukweli. Na ukweli kuhusu mimi, mimi ni mwathirika.
MUATHIRIKA?
Ndiyo.
Okay. Sasa sikiliza. Kwa kile ambacho ulichokiongea kwamba mimi nimekuelewa. Ila kwa kuwa umekuja kwa Asmani, haina shida. Mimi niweze kukuachia na Asmani wako.
Sio ina shida hivyo. Wewe umesema unataka kumuoa wewe. Wewe unamkimbia tena.
Mimi nimekuachia wewe. Malizana naye.
Mimi katika njoo mchukue demu wako bwana.
Malizana naye wewe, sikaja kwako ukafuata wewe huyo.
Oa, siko na MUATHIRIKA.
Asmani.
Unaenda bwana, nataka ukize mbele huko. Tena nyimbo unakata kitu cha polisi unavyokuelekeza hivyo.
Chafu tatu.
Pia kwa hiyo wale wamezidi wote kumpenda.
Vipi shoga yangu kuhusu ile issue? Maana yule mtu ananisumbua, anataka jibu lake.
Yaani Selata ni kujibu nini? Ila ukweli ni kwamba mimi ni mwathirika.
MUATHIRIKA wa UKIMWI?
Ndio.
We shoga yangu, jinsi ulivyo hivyo MUATHIRIKA, unafikiri nani atakuamini? Bora hata mimi kidogo nikisema afadhali.
Sasa cha ajabu kitu gani? Waathirika sasa hivi ukikutana huko barabarani huwezi kuwajua.
Mimi siamini. Nahisi labda au itakuwa unamkataa.
Bado hujaamini katika hilo?
Siamini.
Na mimi toka nigundulike kuwa nina ugonjwa huu zaidi ya miaka 14 sasa. Na mimi sijaathirika labda kusema yaani ngono. Nimezaliwa kutoka kwa, yani nimezaliwa nao kutoka kwa wazazi wangu. Alafu isitoshe nafuata maelekezo ya madaktari. Hata siku ambayo nilienda nikagundua kuwa mimi niko hivyo, mpaka nakuwa napewa maelekezo, naenda kwa madaktari. Nilishauriwa mazoezi yanahusika, natumia dawa kwa wakati, na isitoshe natumia vyakula ambavyo vinastahili kutengeneza afya yangu. Na ndio maana huwa napenda nimwambie mtu ukweli kuhusu ukweli wa maisha yangu. Sipendi niharibie mtu maisha.
Kwa mimi nitampa jibu gani?
Hilo swali la kuuliza. Kamwambia kama nilivyokuambia.
Hiyo nayo shughuli. Mimi naenda kuanzia wapi shoga?
Wewe mwambie tu ukweli. Mimi sipendagi kumficha mtu ukweli wangu.
Haya, nitajaribu.
Nitajaribu.
Maana hata siamini mwenzio hapo unavyoniona.
Ukweli ndio huo. Na natumia dawa.
Sasa wewe uamini kitu gani?
Shoga yangu kuaminiwa kazi, maana jinsi alivyo shoga yetu. Bora hata mie kidogo afadhali mtu kuambia na UKIMWI sawa. Haya jinsi alivyo mwenzetu mashallah, afu mwambie eti ana UKIMWI. Mimi bado siamini.
Sikiliza.
Ila kwa kuwa umeshaniambia hivyo, nitajaribu.
Mwambie labda atalizia au atakusikiliza unachokiongea.
Sikiliza. Waathirika sasa hivi wakishatumia zile dozi, tena huwezi kuwajua, na wakitembea huko barabarani wanavutia, wana miili, afu wanatumia vitamini nzuri. Ukitumia matunda, umeona? Ukila vitu vya vitamini unanenepa na huwezi kumjua.
Na lishe nayo inastahili.
Sawa, ila mimi Haya.
Ila mwambie hivyo bwana, umwambie tu ukweli. Mimi kama hivyo hali yangu halisi siwezi nikaiepuka. Hivyo ndivyo ilivyo. Wewe mwambie.
Basi sawa, mimi nitajaribu, nitakutana naye nitamwambia.
Kutyanga tyanga mpunguti kubalanga mikongo kubalanga mikongo kutyanga tyanga mpunguti kubalanga mikongo kubalanga mikongo kutyanga tyanga mpunguti kubalanga mikongo.
Hodi.
Karibu.
Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Jambo.
Karibu, karibu kwenye mkeka.
Unaonekana unapenda sana kuimba.
Yaani mwanangu, mimi napenda sana kuimba kwa sababu ndo asili yetu huko Kilwa.
Na mwenye asili hawezi kuacha asili yake, asili yake.
Ndo maana yake.
Kunaga hapa nikipanda, nikishuka, naimba muda wote tu.
Ndo hivyo, ndo asili yetu sisi.
Naomba nisaidie maji ya kunywa.
Humu maji yenyewe kumbe yameisha. Bi watu gani? Bi watu gani? Tulete maji ya kunywa. Sasa si ukae kwanza hapa utushushie baraka kidogo.
Amna, mimi sikai, mimi nilikuwa napita tu.
Lakini ukikaa unatushushia baraka. Sasa binti, si ukae hapa.
Hamna shida, mimi nimekuja tu kunywa maji, napita.
Lakini ukikaa kuna baraka una.
Hamna, asante. Shikamoo.
Mume wangu.
Na
Maji si nimeweka sasa hivi, maji jagi limejaa.
mke wangu, si unajua mi napenda sana kunywa maji, alafu na mili hii muda wote inatakiwa maji yawe mengi. Kwa hiyo nimemaliza. Ila sasa hivi kuna binti huyu anahitaji maji ya kunywa.
Eh? Mimi nimpe maji huyu? Huyu mume wangu ni muathirika. Ina maana wewe siku zote hizi hujui kama huyu muathirika? Yaani mimi nichukue kikombe changu hichi nimpe muathirika anywe maji, alafu kirudi wapi? Nipeleke ndani au nipeleke msalani?
Lakini mke wangu, hiyo sio tatizo kwa sababu yeye si binadamu kama binadamu wengine, afu ana kiu. Kwa hiyo anahitaji kupoza kiu.
Siwezi kumpa maji.
Mama, maneno gani hayo unamwambia mtoto watu mama? Hayo maneno mazito mama, watu kama hao unahitajika uwafariji mama. Hivi je, ningekuwa mimi mwanao mama anaambiwa maneno hayo, wewe ungefanyaje mama? Sio vizuri
Kelele na wewe. Wewe unajua kukasirika, unajua kuimba.
mama, sio vizuri. Mimi nakwambia ukweli, maneno anaongea baba ni sahihi mama.
Hebu nenda zako hapa. Tena kamalize kazi nilizokutuma. Umbea tu.
Mke wangu haipo hivyo. Mke wangu sio vizuri hivyo. Huyu ni binadamu kama binadamu wengine. Kwa hiyo ndio maana ameomba maji ya kunywa.
Simpi maji, simpi maji. Hivyo wewe umetoka nyumba zote hizi, umeona kwa bi watu gani ndio kunywa maji? Hapa kwangu mimi nikupe wewe maji. Kunywa maji hayo. Mshenzi mkubwa wewe. Mshenzi wewe.
Mke wangu, yaani nafikia hivi hatua kumwagia maji mtoto wa watu.
Ndio, nampa maji sana kunywa. Sikanywa.
Kunywa kwenye ndo kumwagia kama hivi.
Kwenda zako hapa. Wewe usikii, utakufa peke yako na ukimwi. Sifi mimi. Sifi na ukimwi ninavyokuambia.
Yaani wewe mwanamke, yaani una roho mbaya hivi.
Siwezi kufa na ukimwi, samahani mzee.
Yaani sikutegemea kama unakuwa na roho mbaya hivi.
Unaona jembe hili? Yaani hili jembe tayari lishakuja Msimbazi yani.
Unaona chombo hiki?
Ah. Hichi chombo cha nini hichi? Hamna kitu hapa. Jembe hili ambalo lishaingia Msimbazi, alafu utaona kazi yake sasa. Yaani kazi yake ndo utaiona.
Hawa. Hawa.
Kaa chini wewe, hawa hawa nini? Huyu dem kaathirika.
Lakini kweli ndugu yangu, ujue udemu angituua, ujue udemu. Yaani napasa habari zake tusambaze mtaa mzima waelewe kwamba udemu kaathirika.
Yaani kila mtu inabidi aelewe kama huyu kaathirika. Lakini la sivyo vijana wengi wanapotea. Mimi nakwambia yani.
Kweli kabisa, kwa sababu kama ingetoka kwa sisi mimi na wewe natumai hilo swali lingeenda kwa mtu mwingine. Wewe unafikiri kama akili kama fika kama wewe mimi kama tuna news ndio tulikuwa tunasambaza.
Vijana, hivyo nyinyi mna akili hivi? Eh? Katika vichwa vyenu mna akili? Hamjui ni kosa hili kwa serikali? Serikali kila siku nasema ni makosa kumtangazia mtu kaathirika kwa ukimwi. Hamjui kama mtafungwa mkichukuliwa hatua? Usilie dada, nyamaza. Hili janga ni la wote. Halina mbunge wala diwani wala mwenyekiti. Hili swala la wote. Wewe mara ya mwisho kupima lini? Wewe mara ya mwisho kupima ni lini? Mpaka unamtangazia huyu kaathirika. Akichukua hatua. Eh? Na wewe sema unainamia chini. Kosa kwa serikali kama kitu kama hiki. Utamtangazia mtu mbele za watu akaathirika, akaathirika. Wewe mara ya mwisho kupima ni lini? Mimi mna uwezo katika vichwa vyenu.
Eh? Inabidi muombe msamaha huyu dada.
Lakini kweli blaza.
Kweli blaza, unabidi muombe msamaha, sio kunisikia, unabidi muombe msamaha huyo hapa.
Hawa. Naomba tusamehe hawa.
Inukeni kabisa muombe msamaha. Unaomba msamaha, naomba msamaha, umekaa chini. Ni vipi jamani? Nyamaza dadangu.
Tusamehe hawa.
Jamani, tunakwenda wapi?
Tusamehe hawa, tumekukosea.
Unakwenda wapi jamani? Eh?
Naomba tusamehe hawa.
Kumbe mlikuwa mnajua kama ni kosa.
Na inabidi jamii yote ijue kwamba hapa sikunyanyapaliwa.
Unakwenda wapi? Acheni akili potofu. Twende dadangu. Unakuwa wajinga nini? Hawa. Hawa. Wewe hawa wewe.
Niambie.
Mambo vipi?
Safi mzima.
Shwari.
Mzima.
Na siku.
Salama.
Wapi?
Hapo kati hapo.
Uwanja siku hizi huonekani kabisa tu.
Nipo.
Mbona kimya?
Ndio hivyo tu maisha.
Kweli. Unakumbuka?
Si unajua tena tunapita na maelekezo nayo.
Kweli eh? Inabidi kuzingatia sana.
Sana.
Jana nimefika pale kijiweni kwetu kwenye mambo yetu pale sijakuona kabisa.
Nilikuwa nimetoka zangu mbali, sijua tena. Unapita mara ukakudisili kwa.
Kweli eh? Angalia nimekuta rafiki yako pale. Vipi? Ah, shwari. Hawa iko wapi? Ah, hawa iko nyumbani tu. Kaambia poa. Basi naomba kampani yako. Kaambia poa. Kavuta kiti tukakaa. Oh. Anaanza sasa mbombo zake. Oh, mara sijui nini, mboni hawa upo naye karibu sana. Nikamwambia mimi hawa nipo naye karibu kwa sababu hawa matatizo aliyokuwa nayo mimi nafahamu. Na mimi ndo mtu wa karibu sana na mfariji. Oh, basi ndio hivyo, wewe umeoa? Nikamwambia mimi bado mimi sijaoa. Mimi bado nipo sana. Kama mwana FA tu yani. Basi ndio hivyo. Kwa hiyo kaongea ongea sana ni mara hivi nikaona ni bora niondoke. Mimi nikaondoka. Kwa hiyo basi poa, mimi naenda zangu juu hivi.
Ah, poa.
Usikose kunicall basi.
Poa poa.
Poa.
Shogangu. Nimesikia kwa Mama Salma sijui kuna sherehe. Japokuwa vijora vijatembezwa, lakini mwenzangu mimi naye pambe.
Shoga. Hiyo sherehe mwenyewe nimeisikia.
Umesikia?
Nimesikia shoga na ninasubiri hicho kijola.
Nashangaa ametangaza vijola lakini nashangaa bado hata sijapitishiwa hapo sare vijola, hata sijaijua. Lakini bado hajatembeza, sijajua kuna sare, sijui sare yao sijui ipoje.
Nikiona.
Au vijola vya 6,000 shoga yangu.
Mimi nahisi ana uwezo gani kwanza?
Mwenzangu.
Maana yeye mbea kwa shughuli za wenzie.
Ndio hapo.
Mama Tatu shughuli yake kijola hakununua, alinunua msumari.
Maana vijola vyake wenyewe sijui atanunua vya 6,000, maana yule naye.
Ana uwezo wote kazi kujitamba.
Yaani hapo tu yaani hapo tu unaponichosha vijola vyao vya bei rahisi.
Sikia nikwambie. Yule shughuli za wenzake kuvivalia vibwaya.
Ndio hapo.
Sasa nataka nisubiri hiyo shughuli yake.
Kwanza nataka nione utunzaji utakuwaje?
Itakuwaje?
Shikamoo mama.
Nyo! Kauze upate pesa zikusaidie maishani. Umekaa tu, wenzio wanafanya biashara sasa, wanatoto wanabeba beseni, wanauza hichi, wanauza hichi. Wewe umekaa kimya. Unashindwa hata kuuza matango Uswahilini. Nyo! Unauza msalambwanda mpaka unatuletea matatizo. Sasa koma kuniamkia, usiniambukize ukimwi mwana, ukome we. Koma! Nyo! Usinifatefate tena, ukiniona mimi nione kama kituo cha polisi. Mtoto usinisalimie. Naogopa utanitia ukimwi we mshenzi wewe. Ng'ombe pori wewe. La! Mtoto unatutilia shida, unatuharibia, unatutilia sifa mbaya mtaani hapa. Nyo!
Ngoja niondoke. Toto mshenzi kweli kweli. Mwangalie kwanza. Macho mabaya. Shenzi.
Nyamaza shoga. Umesikia? Nyamaza. Jikaze, haya ndio maisha. Ukitaka kuishi na watu, vumilia yote. Kuishi na watu inatakiwa uvumilivu. Kuumwa sio kufa, sawa? Sawa.
Najua ni mapito tu katika maisha. Maisha gani ambayo mimi napitia? Nimekosea wapi Mungu mimi?
Sawa, najua. Sasa uache kutuambukiza sisi ambao tuko karibu na wewe, utamwambukiza yule. Ndonga wenyewe wale, achana nao. Ngoja nikwambie. Watu wengi wanaumwa huu ugonjwa, sawa? Mbona hawafi? Wanakuja kufa wazima. Eh? Nyamaza. Ishi tena kwa amani. Uelewa?
Sawa, ila maisha gani haya?
Basi sister, na vitu vingine unajiongeza mwenyewe, sio mpaka kwambie daktari. Kula machungwa, usiwe matunda si nini? Vingine unajiongeza mwenyewe kabisa. Mama. Vipi? Mbona kimya?
Ah, nipo.
Shemu vipi?
Safi mzima.
Sawa. Kila nikikutafuta ni kimya.
Yaani unajua sipatikani kwa sababu gani? Simu tatizo imeingia kwenye maji, kwa nakosa mawasiliano.
Tatizo? Ah, nipo kuna kula matunda. Kwa hiyo umeenda kupataje sasa kama simu sasa?
Yaani hapa labda njia rahisi ambayo tunaweza tukatumia simu ya rafiki yangu, maana muda wote anakuwa naye. Kwa hata ukinitafuta naweza kanikwambia.
Basi sawa, ngoja nikupe namba yangu. 0711 49 58 mwisho 51.
Omi.
Omi.
Basi poa.
Poa, usikose basi.
Haya, poa.
Poa shemu. Usikose basi. Haya, usijali. Basi dada sister ndio hivyo yani.
Shoga yangu, vipi Kuhusu ile danga.
Ile danga tukutana na siku ile gengeni.
Ndio hilo hilo mimi nalizungumzia lipi?
Jitu lenyewe silipendi, sema nalilia hela tu nifanyaje?
Shoga yangu kwa usawa huu.
Usawa nini sasa? Sasa usikwambie ukweli.
Utani.
Ha? Mimi nalifuatia hela mwenzangu. Maisha yenyewe saizi ya kwa.
Mie ninakujua wewe ulifuatia.
Uniamini?
Shoga yangu mimi nakujua.
Nimekuwaje?
Kwa nini jioni?
Ha? Nimebadilika kivipi? Sijakuelewa, vitendo au nini?
Kweli hata mimi naona wewe upo tayari kuonana naye wewe.
Mimi siko tayari, sema ndio hivyo tu. Hela, si unajua mambo yenyewe saizi ya mjini hapa. Shoga.
Yaani unavyoonekana tu kwanza, yani nahisi unamjali eti.
Kwanza nimekumbuka. Unajua nimeongea naye afu kesho na miadi naye. Nataka niende kakutane naye.
Si useme tu shoga yangu, siwezi kukucheka mwenzio.
Sini. Sasa cha ajabu kitu gani?
Sio kwamba cha ajabu kitu gani, nashangaa maana ghafla.
Kesho na miadi naye mwenzako unaenda kukutana naye ndio hivyo.
Si useme tu ukweli, sema tu VIP mtu mwenyewe mwenzangu.
Niseme nini? Aka.
Saa ngapi tuambizane? Niambie shoga yangu, kama mimi mwenyewe tunajua maisha yangu shoga yangu, kama ana rafiki je?
Mwenzangu vitu vingine vya siri sio kwa nda kugongea ugeuze kibao.
Ndiyo, kwani cha ajabu kipi?
Aka.
Mwenzangu utajuaje kwani ana marafiki yule?
Sema naweza nikufanyia labda mpango ngaambia baba akupe namba nikupe wewe.
Si twende wote.
Aka mwenzangu kila mtu ana siri zake, samahani. Ndio hivyo.
Haya, ongea mkaoneni wenzetu.
Ndio hivyo.
Basi mwanangu, kwa moto huu. Kwa moto huu Msimbazi, makombe unaweza kuchukua hata mara 30 au mara 10.
Hizo ndoto babu.
Sio ndoto, huu moto.
Ndio nakwambia.
Wewe ujue Msimbazi, ujue mwanangu Msimbazi wako vizuri.
Sasa hapo vizuri kuchukua nani?
Unaelewa hilo?
Usajili wenyewe beki anatoka Tanga. Wewe kweli?
Sasa wewe unaona angalau usajili ndugu yangu, unaangalia usajili.
Alafu unajua nini? Alafu unajua ngoja kwanza, unajua nini chingine?
Sasa usajili.
Yule Morrison yule anakuja Simba yule.
Sasa kafunga.
Yaani tayari sasa anakuja tushamalizana naye.
Yes kafunga.
Hiyo tumalizana naye.
Yule kafunga ndio maana mmemchukua. Lakini mkosa kufunga msingi mchukue wale. Yes ndio kawaida yenu Simba.
Yule anataka hela, wewe kazi unafanya hapo ulipo unataka nini?
Hiyo ndio kawaida yenu Simba.
Lazima ukimbie.
Mashabiki wa Simba yaani mnashabikia wachezaji, sio mchezaji katika panda kwenye mpira ndio mmemshabikia.
Simba iko vizuri babu.
Mambo zenu?
Fresh vipi shem?
Poa vipi?
Safi.
Niambie. Oya. Shemeji yenu nikwambieni yule.
Mimi nilivyomuona tu nikajua tu yani ndio yule eh. Si unajua mimi natembea na taswira ya picha.
Muonekano.
Sasa sema nini?
Eh.
Watu
Poteze muda.
Poa poa.
msalimie watu machache vipi, shem vipi?
Na haraka kidogo.
Kama kawaida. Na hapo hapo.
Poteze muda sasa.
Eh.
Sisi nasepa bwana.
Basi fresh.
Baadaye.
Au sio?
Eh.
Baadaye nitakuwa
Sema mwanangu Simba. Simba iko vizuri. Kishenzi yani.
mara 10 mara 30 kombe.
Wewe hizo ndoto tu hizo wewe.
Umeona eh?
Wewe ninakwambia.
Unajua nini? Mimi nilikuwa namaanisha yani. Mwanangu kile kifaa.
Sema nikwambie kitu mwanangu.
Eh.
Mzigo wetu tushakuangalia tu, lazima upasuke pesa.
Apasuke wapi? Yule yule mzee sio mtu wa kawaida yule, anatumia vimiti shamba unajua.
Yule namjua mimi kwenye hivi, kwenye kutoa hivi.
Eh.
Kwa vizuri kishenzi yani.
Bwana pasuka kishenzi.
Ah.
Shemeji yake.
Shemeji.
Vipi?
Vipi shemeji?
Safi.
Vipi mambo anasema?
Safi tu kwema.
Kwema za safari.
Safi.
Unasemaje?
Safi tu za siku.
Safi za safari.
Salama.
Naona begi hivi naona.
Vipi mbona uko peke yako?
Hapa nikopo na Sheikh Omari hapa, niko na Dula na Asmani. Sema Dula ametoka kidogo, Asmani po nyuma hapa anapata mambo yake kidogo. Unajua vijana tena mambo yao.
Mambo yenu vijana.
Kidogo.
Ah.
Vipi?
Safi tu za hapa.
Nashukuru Mungu.
Za siku mbili tatu.
Unasemaje huko ulipotoka?
Kwema.
Naona Mambo sio mabaya shemeji.
Eh, ndio hivyo bwana.
Vipi tena mbona kila wakati hivi?
Si unajua nywele zetu hizi nzuri kuzisuka.
Naona kila wakati unanyoa watu kazi asumbua sana.
Zinawasha hamna, nimesuka nywele zetu hizi kawaida tu.
Ah. Vipi lakini nyumbani huko je?
Kwema tu.
Kwema eh? Hata mimi naona maana begi lilivyonona hilo.
Mm. Acha tu, mizawadi yote iko huko.
Ndio tupeane sasa hadi tena.
Anampelekea bebi kwanza.
Nampelekea
Haya bwana, mimi ngoja niende.
nyumbani.
Eh.
Ah.
Vipi shem, mbona hivyo?
Sawa, hamna shida, hamna shida shemeji.
Shem bwana, haya bwana.
Ah.
Oya hey! Asmani! Asmani!
Omi.
Karibu. Sasa hivi. Karibu.
Ushakaribia. Wewe ni nani?
Mimi mke wa Omi.
Mke wa Omi? Mume wangu mimi.
Kwani Omi ana mke?
Kwa hiyo kakongopea kwa hana mke? Si ndio?
Hana mke Omi, mimi najua niko peke yangu tu.
Basi sawa, naomba nipitishe hili begi langu tuingie huko ndani, ndio utanijua, utajua kama mimi ni nani.
Dada, hebu kwanza naomba unieleweshe vizuri nielewe.
Mimi?
Hayo mabegi yako yanaingia wapi?
Hey, naomba niweke hili begi.
Mabegi yako yanaingia wapi?
Naomba niweke hili begi.
Pale mwanangu lipita bonge la zigo pale mwanangu. Eh. Omi vipi?
Nimefumaniwa. Nimeingia na demu wangu kaja hivi naenda kwa baba mkwe.
Omi! Na Omi!
Umepo vipi sasa wewe?
Gani? Mimi simuelewi. Ah, chana naye.
Kanistua ujue mapigo moyo yote yanaenda mbio ya.
Kanaye kaa chini babu, mambo yetu.
Unajua mimi
Sio mali yule.
mke wangu mimi ndo nakuaga naondoka.
Lakini mume wangu urudi mapema, usisahau, usichelewe kurudi. Sasa hivi ni hatari.
Ni kweli nitawahi kurudi.
Aya, usisahau kuniletea samaki.